Je, imethubutu kwa siku ya Kiyama watu wote watazungumza Kiarabu, hata wale ambao walikuwa hawajui Kiarabu? Kulingana na uchache wa elimu yangu sijaona dalili kuwa watu wote watazungumza Kiarabu siku ya Kiyama, eti watu wote watazungumza Kiarabu. Na hii hadithi ni ushahidi kuwa sio watu wote watazungumza Kiarabu, kwa sababu iko wazi, laisa bainahu wa bainahu turjuman. So mtu aweza kuuliza, Allah atazungumza na mimi lakini mimi sizungumzi Kiarabu, mimi nazungumza lugha kadha. Mtume sana akamwambia hakuna mkalimani, Allah atazungumza na hiyo lugha yako unaoelewa. Na Allah alizungumza na Musa kwa Kiarabu, Ibrania. Taurati ilishuka kwa lugha ya Ibrania na Injil kadhalika. Na Allah alizungumza kwa wale mitume alizungumza na wao kwa lugha yao, na aliteremsha vitabu vile alivyoviteremsha kwa wale mitume alioteremsha vitabu kwa lugha yao. Ama vitabu vyote vilivyopita vilikuwa vya Kiarabu? Naam, la. Kwa hivyo kusema kuwa ni lugha, hata ile kusema lugha ahli aljanna ni lugha al-arabia, hakuna hadithi iliyothubutu kwa lugha ya watu peponi itakuwa ni ya Kiarabu. Lakini ingawa ikiwa neema yakamilika zaidi kwa watu kujua Kiarabu, wama dhalika ala Allah biaziz, Allah aweza kuwafanya nyote mkazungumza Kiarabu hata leo sasa hivi. Ukishtuka jamaa zungumza bwaga Kiarabu hapa, wewe ukashangaa. Allah ala kulli shay'in qadir. Lakini kusema yahitaji nini? Dalili. Kwa hivyo hakuna dalili kwa hudud ilmi, pengine inaweza kuwa iko mtu akiona aweza kusaidia nayo, lakini kulingana na uchache wa ilmu yangu sijaona kuwa eti siku ya Kiyama watu wote watazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna. Ingawa tusema siku ya Kiyama watu wote watajua kusoma, hata wale wasiojua kusoma. Kwa ushahidi gani? Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa hivyo hata kama hujui kusoma siku hiyo utajua. Utapewa kitabu chako, ambaye soma kitabu chako mwenyewe, hakuna mtu atakusomea. Na siku hiyo utajihesabu mwenyewe. Hii ni kweli nilifanya, hii ni kweli. Ndio pale mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Nasallallahu alafiyata wassalam. Sallallahu yaghfir lana jami'an, yuthabbitana ala sunnati wal islam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.